Possible.
Thuggery in Borabu constituency of Nyamira County has assumed a sophisticated angle where innocent residents are kidnapped and forced to disclose their M-Pesa PIN numbers in order to facilitate transfer of money to the robbers. Now, the thugs are also accused of breaking into their victims' houses and holding them hostage as they carted away their stolen valuables in vehicles. The victims interviewed gave spine-chilling experiences in the hands of the robbers in 6 recent incidences. This is within Nyansiongo and Mekenene wards, which saw the Nyansiongo Ward MCA Dennis Nyaribo's house burgled as he was robbed of cash from his M-Pesa accounts. Now, according to residents, no arrest has been made so far, even as they call for a crackdown on the peculiar type of thuggery before the situation got out of hand.
Ile ya chuma ndio walikata nayo, walikata hivi wakakata hivi, sasa wakatoa na
Tume, tumeweka tu juzi kama wamepita. Hii ya ndani ndio ilikuwa so hivi.
Ambao hao wahalifu walipitia. Hii chuma nimeweka saa hizi.
Ndo nikuje hivyo sasa ama ukuje kwa nyumba?
Kuna watu ambayo wanajua pahali unaweka loan zako kwa mtandao, hata kama hujachukua loan wanajua. So by the time wanakutoa kwa nyumba yako, ukifika washatoa loan, sijui ni ya Tala, sijui ni Easy Loan, sijui ni ya Fuliza. Na hicho kimetendeka kwa kila kisanga hapa Borabu.
Visanga imekuwa hapa sita. Tuko na serikali inafanya kazi, lakini hizi visa zote sita hakuna hata suspect moja asashikwa. Tunajiuliza kwa nini na mbona, na hawa watu wakicha kwa boma, in fact, yani wanakaa starehe, wanakula mandasi, wanakula kuku, kila kitu wanakula. Tunashindwa hawa watu ni watu wa aina gani?
Walikuwa wanajihami na panga na visu, na walikuwa wamejifunga uso, walikuwa wamevaa barakoa.